Tuwie radhi kwa mchanganyo wa taarifa hiyo, tutakuwa tunakupakulia taarifa hiyo kwa kina zaidi. Kikubwa zaidi, endelea kufuatilia TV47 tukufahamishe mengi zaidi. Hivi sasa tuangazie taarifa nyingine. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameitaka serikali ya Marekani kumwekea vizuizi vya usafiri Rais William Ruto kwa alichodai kuwa ukiukaji wa haki za binadamu. Gachagua pia anadai kuwa ana ushahidi muhimu na wa kutosha kumshtumu Rais William Ruto kwa kujihusisha na kiongozi wa Sudan Mohamed Hemedti.
Rigathi Gachagua anadai kushuhudia mikutano ambayo maafisa wa serikali ya Kenya walifanya pamoja na viongozi wa vikundi haramu vilivyohusika kusambaratisha Afrika Mashariki, ikiwemo nchi ya Sudan. Rigathi anadai kukusanya ushahidi tosha wa kumshtaki bosi wake wa zamani na yuko tayari kuwasilisha kwa serikali ya Marekani iwapo kungekuwa na haja ya uchunguzi dhidi ya Rais William Ruto.
Reciprocity, supplying arms to the terrorist group to kill women and children in Sudan. You cannot run away with it because we have the evidence. I was your deputy when those meetings took place. I have all the details. And we are giving those details to the Americans. And we are right here in America.
Rais William Ruto ameshutumiwa vikali kwa madai ya kuhusika na kiongozi wa bunge la Sudan Mohamed Hemedti kutikisa amani ya nchi hiyo.
Please don't punish Kenya because of the atrocities of William Ruto. Don't withhold military aid to Kenya. Don't withhold sharing of intelligence with Kenya. Don't withdraw all those facilities that come with that privilege of being recognized as an ally of the NATO states.
Gachagua alitoa madai haya wakati akizungumza na Wakenya katika jiji la Kansas, Marekani. Alitaka serikali ya Marekani kutoa adhibu wa Kenya kwa makosa ya kisiasa ya Ruto. Linda Alela, TV47.